Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema ukweli kabisa. Msema ukweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Wamestruggle kidogo kupata ushindi. Kilitokea nini unaweza kuzungumza kitaalamu?
Walibanwa kipindi cha kwanza na mbinu za Mwalimu Mkwasa. Mwalimu Mkwasa alidrop viungo wake wawili ambao, I mean, alidrop washambuliaji wake wawili ambao walikuja kucheza kama viungo, wakavunja muunganiko wa safu ya kiungo ya Yanga na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani katika hilo alifanikiwa, lakini kwa bahati mbaya kadi nyekundu ambayo ilikuja ikatokea ikaharibu plan. Ingawa siamini kwamba kwa sababu Mkwasa alifanikiwa first half basi Nabi naye angetulia second half, kwamba singetafuta plan nyingine. Kwa hiyo nadhani plan ya kwanza ile walokwenda nao Ruvu Shooting ilikuwa nzuri kwenye kuwadhibiti Yanga. Lakini Yanga pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Ndio nilichokiona.
Kadi nyekundu hii leo iliyotoka kwa upande wa Ruvu Shooting ilikuwa ni halali kabisa kwa upande wao?
Yeah, second, I mean last man kwenye football ukimchezea mchezaji anaenda kufunga goli, maana yake umedeny opportunity ya mtu kwenda kufunga. Una deserve kutoka nje ya mchezo. Hata umguse na kucha kama alikuwa anaenda kufunga ukamzuia, it's straight red card. Asante.
Wakati mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa Yanga unaweza kuyazungumzaje kiufundi, kwa sababu leo tumeona sura nyingi mpya tofauti na kikosi ambacho tumekizoea kwenye games zilizotangulia?
Sitakwenda mbali sana mwalimu, kwa sababu amesema mechi ambayo tayari alikuwa ashaongoza, ilibidi alete wachezaji wengine ambao bado hajawapa nafasi hivi karibuni kwa ajili ya kuwatafutia match fitness na kuwarejesha mchezoni, lakini pia kuona kitu gani kingine ambacho anaweza akapata kwa wachezaji ambao amekuwa hajawatumia. Kwa hiyo kwao hii mechi ilikuwa na advantage kubwa, matokeo chanya, lakini vile vile plan ya kuweza kujua vijana wako wengine ambao umekuwa watumii wana kitu gani ambacho anaweza kukupa wakati unakuwa unahitaji katika mchezo mwingine.
Quality ya Mukoko leo unaizungumziaje?
Wengi wa mi of course alikuwa anacheza vizuri, lakini wengi wamemhukumu kwa quality ya Khalid Aucho. Hawezi kucheza kama Khalid Aucho. Mukoko ni Mukoko, atacheza kwa nafasi yake. Alikosa match fitness katika kipindi cha kwanza, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda niliona kama rhythm yake inaanza kurejea. Of course anatofautiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho ni ana kitu cha tofauti, ana sprint, anatembea, lakini kitu ambacho Khalid anakuja kuzidiwa na Mukoko ni Mukoko huwa anarudi kwenye gaps kuja kukaba, ana energy. Tunapopoteza mpira labda tukiwa tunao sisi, anarudi wapinzani wetu wakiwa na mpira, ndio kitu ambacho Mukoko huwa amekuwa anacho, kwamba anaweza kurudi kuja kuziba gaps, tofauti na Khalid akipoteza mpira wakati fulani timu inabidi ifanye reactions ya haraka zaidi kwa nilivyomuona, lakini kwenye wakati timu inakuwa na mpira wanapotaka kuondoka, he's clinical, anapiga pass faster, ana dribble, anajua ni upeleke wapi mpira kwa wakati gani.
Swala la mwisho, kwa maoni yako, unafikiri Yanga key player atakuwa Aucho kwa jinsi ambavyo amecheza game chache zilizotangulia?
Yeah, of course, kwa sababu yeye ndo ana drive team, yeye ndo anaamua team kwenye ile pleasure football ambayo tumeiona, ndo alikuwa ana drive kwa sababu ya uharaka wake wa kupiga pass, anavyo hold mpira, sio mwepesi wa kupoteza mpira, anapiga pass katika maeneo magumu, pasi ngumu anaifanya kwenye pace. So obvious ndo alikuwa key player kwenye management ya mfumo ambao Nabi ameuandaa.
Ndo maana yake unaambiwa hivi, mlango akiufungua Mungu binadamu hawezi kuuziba hata siku moja.
Wape vichambo.
Ndo maana yake. Mungu akishaamua kukupa lako lazima Mungu anaweza kukulipangua lolote lile. Simba walisema sisi hatutapata ubingwa miaka 10, lakini Mungu yupo na sisi pamoja, umeona? Na binadamu angekuwa anatoa riziki tusingepata, umeona? Lakini Mungu ndo anayetoa riziki kwa kila mja.
Usiukalia wewe.
Hatulii kwa sababu unaambia biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Umeona? Na hizo ndo salamu za Simba. Unaambia sisi tunaitwa usio.
Penda kaja. Ndo maana yake.
Mmekuja nyumba gani nyinyi?
Na sisi tumekuja nyumba gani? Tumekuja hapa kunaitwa Machinjioni kwa William Benjamin Mkapa.
Mnachinja nani hapa?
Tunamchinja ni yoyote tu atakayekuja mbele yetu. Ndo maana yake. Unaambiwa hivi, riziki mafungu 7.
La nane.
La nane tunachukua. Ndo maana yake. Yaani nyota njema huonekana asubuhi na jioni mahesabu, na mvua ikinyesha dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo yani dalili tumeshaziona kwamba tunaelekea kuchukua ubingwa. Na hii Yanga ya sasa hivi sio kama ile ya kipindi kile. Yanga hii kama kina John Tegeta. Yaani Mayele atawapa shida sana na Simba watapata shida sana. Ndo maana yake.
Hii raha nani anakupa Manara wachezaji?
Ila anatupa Mayele na wachezaji wote walisema tumechukua kata viuno, lakini viuno ndombola solo anakuja kuwachezea hapa uwanjani.
Hebu tangaza goli la Mayele.
Goli la Mayele, Mayele weka ujazo Makambo, mtoto ya ng'ombe baba ya mtu. Usiompenda kaja. Hii ndio Yanga ya zamani ya kina John Tegeta, na tunaambia ni Simba hizo ndo salamu. Tutakutana mwezi wa 12. Hiyo ndo habari ya mjini. Hizo ndo salamu.
Alikupiga 5 lakini yule
Hawezi hata akitupiga 5. Yaani si hata tufungwe magoli 200 timu hatuwai.
alikuwaga mbovu hivi hivi.
Unaambia wenyewe walituambia mbovu, lakini unaambiwa hivi sasa hivi tumegangamala. Tutafia uwanjani na watoto wetu. Tunalogwa. Wewe kama unalogwa, ukiona hivyo wewe mchawi. Umeona? Utamjuaje mwenzio kama mchawi na wewe ulogi?
Kwa hiyo unakubali wewe unaloga?
Wenyewe wanaloga, si hatulogi, sisi tunamtegemea Mungu. Na binadamu akilipanga na angekuwa anatoa riziki yeye, basi sisi tusingepata Yanga. Lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu, ipo siku na sisi atatupa.
Simba mtamfunga ngapi safari hii?
Safari tunampiga hata 3. Yaani za kwanza kabisa nyepesi 3. Tutakuwa tumemaliza biashara.
Hizo nyepesi nani anatia hizo?
Hizo anatia Mayele, Makambo anaweka ujazo, wengine wanamalizia, wanacheza na nyavu. Inakuwa kama Kisinda. Yaani kaondoka Kisinda, tumeweka kitu ndani ya boksi.
Piga kelele kwa Yanga yake. Yaani Yanga la naipenda Yanga kuliko maisha yangu. Yaani ukisema msosi Yanga sasa hivi weka kachumbari.
Yaani naipenda Yanga kama mamangu mzazi na babangu mzazi. Naipenda Yanga kama babangu mzazi na mamangu mzazi.
Wewe ulianza kuipenda Yanga lini?
Nimeanza kuipenda Yanga nikiwa na miaka 6. Ndo maana yake mpaka sasa hivi na miaka 49. Umeona? Nazeekea kuni Yanga. Nishasafiri na Yanga, nishaenda Nigeria, nishaenda Uturuki, nishaenda Botswana. Kwa hiyo nishaona mafanikio ya Yanga. Ndo maana yake. Na nilikuwa sijui kutembea, nimetembea mji kwa sababu ya Yanga.
Waambie.
Enzi za Manji, enzi za Manji.
Waambie.
Oh, mkamateni, mkamateni anauza madawa ya kulevya. Yaani yule alikuwa anawapa shida sana, ndio maana alikuwa wanamchukia. Na Manji kaondoka, Yanga inapeta tu kama siku zote.
Kwanza dada, siku hizo unajua tunacheza pira gani? Tunacheza pira kambale. Pira kambale ukigusa tu inateleza, ukigusa tu inateleza.
Yes, Mayele amelala kwenye nyavu.
Pira kambale ndio tunacheza.
Anawapa shida sana Mayele.
Sisi tunataka
Hebu tuambie Mayele anafanyaje?
Mayele anacheza pira kambale akifanya hivi pa.
Anadonoa.
Hapa anamaliza, hapa anafanyia hivi.
Tunatoa ushauri kwa watu wa Simba.
Kwa uchubli chubli.
Yanga wanafungua chuo cha kutafuta wachezaji, chuo kikuu. Simba hawajui kutafuta wachezaji siku zote. Mimi nawaomba wa benchi la ufundi wa Simba, tunafungua chuo cha kutafuta wachezaji. Haiwezekani umuze Nixon umchukue Banda, alafu huyo Nixon tumemchukua sisi hapa, tulikuwa tunamhitaji kutokana hatukuwa na fedha, mkamchukua Nixon na nani na Chama. Sasa hivi Simba tunafungua darasa benchi la ufundi, kwa sababu kutafuta wachezaji hamjui, wachezaji wenyewe wameshazeeka sasa hivi.
Kaka, unajua kwa nini wamemtafuta Banda? Banda si wamemtafuta ile Banda, ukisha mfunga Simba na wanamfungia kwenye banda, ndio maana kalitafuta wakaliweka huyo.
Sasa mimi nawaambia hivi, yani uangalie, kwa sababu wachezaji waliocheza naye John Bocco wamestaafu, Cannavaro kastaafu, haya huyu nani huyu Nyonzi makastaafu, Mafisango kafa. Yani wachezaji washazeeka, wamefungua maduka. Mimi nawashauri akina Onyango, jamani, mpira hata mkadanganya umri, muache mpira, mfungue biashara zingine, muache vijana wacheze.
Ndio.
Sasa mpira umecheza wazee kila wakati, wazee. Mechi ya kwanza tuta, mechi ya pili kadi nyekundu, mechi ya tatu tuta, mechi ya nne kadi. Huu mpira jamani, tunalazimisha kucheza mpira, watu shakata lingi ya nini? Walime bamia, wafungue biashara zingine, waje. Mimi unajua napenda mpira, napenda kuangalia mpira aina zote. Wa Simba naangalia. Sasa nikaangalia mpira wa Simba alivyocheza mara tuta, natoka la kasirika, kama nilikuwa nakunywa bia na mwaga, kwa sababu mpira mbovu.
Yaani
Haya.
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.